Kongamano hili naamini litaleta ufahamu mkubwa na ari kwa vijana wa vyuo vikuu na vijana wengine katika kuyalinda na kuyatetea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Jambo ambalo kwa hakika ni jambo kubwa sana. Vijana, imesemwa hapa, wana asilimia kubwa katika kuimarisha uchumi, lakini katika mchango mkubwa wa kusimamisha serikali madarakani. Kwa hiyo nitoe wito kwa washiriki wote wa kongamano hili kutumia vyema fursa hii na kuja na mikakati madhubuti ambayo itasaidia kupeleka mbele umoja wetu, mshikamano wetu na maendeleo yetu ambayo msingi wake ni mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Naendelea kufarijika kwa sababu historia ya mapinduzi, wengi wetu tulioko hapa ni vijana baada ya mapinduzi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kujua historia ya mapinduzi. Kabla ya mapinduzi tulikuwaje, na baada ya mapinduzi, wakati wa mapinduzi, lakini na baada ya mapinduzi. Tunayo kila sababu wasomi kuhakikisha tunayaeleza vyema mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na hakuna mtu ndani ya nchi hii ya Tanzania ambaye hajanufaika na mapinduzi haya. Tunayo nafasi ya kujifunza kujua historia. Wasomi, historia hii mtakapoieleza vizuri, basi huu ndio mwarobaini wa uzalendo wa nchi yetu. Ili uwe mzalendo, manake lazima uipende nchi. Uzalendo manake ni kupenda nchi yako, kuthamini nchi yako, kuitumikia nchi yako, pamoja na kuhakikisha unafuata misingi na maadili mazuri yanayoendana na mila, silka na utamaduni wa nchi husika. Niagize uongozi wa Wizara ya Elimu kuwa karibu sana. Naelewa kwamba mnapata ushirikiano kupitia Waziri Lela pamoja na timu yake, lakini niliagize tena rasmi, na hili nitaendelea kulifuatilia, kwamba kutoka sasa uongozi wa Wizara ya Elimu uwe unashirikiana na kutatua changamoto zote ambazo ziko kwenye mamlaka yao wanafunzi hawa ama jumuiya hii ya vyuo vikuu, na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, yale ambayo tunaweza kuyasimamia ambayo hayana gharama, maana mengine hata hayana gharama, mengine ni usimamizi tu. Kwa hiyo kuwe na link nzuri, tuwe tunapata taarifa serikalini ya namna maendeleo ya taasisi hii vis-a-vis wizara yetu ya elimu, ili tuone kama kuna jambo kubwa ambalo wizara linashindikana, tuone serikali kuu tuweze kulichukulia hatua za haraka sana.